Spika wa Baraza la Wawakilishi nchini Marekani Bi Nancy Pelosi siku ya Jumanne tarehe 17 Disemba 2019 alimwandikia barua rais wa nchi hiyo Bwana Donald J. Trump akimtaka ajiuzuru, vinginevyo ataondolewa madarakani. Hata hivyo, Rais Donald Trump hakutekeleza ombi hilo, jambo lililosababisha Baraza la Wawakilishi nchini humo siku ya jana tarehe 18 Disemba 2019 kupiga kura ya kumvua madarakani Rais Trump. Trump ni rais wa tatu nchini Marekani kupigiwa kura ya kuvuliwa madarakani na Baraza la Wawakilishi. Utaratibu huo hufuata ibara ya katiba za Marekani, haswa ibara ya kwanza inayoipa Baraza la Wawakilishi pekee mamlaka ya kumvua madaraka kiongozi yeyote wa nchi kwa kupiga kura. Hata hivyo, kifungu cha tatu cha ibara hiyo kinasema wazi kuwa baada ya kupiga kura kutakuwa na maulizo yatakayoendeshwa na Seneti, ambapo uamuzi wa kumtoa madarakani kiongozi huyo utafanyika. Sababu zinazopelekea kumvua madarakani Mheshimiwa Rais, makamu wa rais au maofisa wa serikali nchini Marekani ni kukutwa na hatia kwa makosa ya uhaini, rushwa au makosa mengine makubwa na madogo, ikitegemea madhara ya makosa yao. Rais Trump amepigiwa kura ya kuvuliwa madaraka kwa kuzingatia makosa mawili, la kwanza likiwa ni kutumia madaraka vibaya, huku la pili ikiwa ni kuzuia kazi za bunge la Marekani. Hata hivyo, kura za kumvua madarakani Rais Trump zilipita kuliko za kutomvua katika makosa yote mawili. Rais huyo atapitia maulizo ya Seneti mnamo Januari mwaka 2020, ambapo uamuzi utatolewa wa aidha kumvua madaraka au kumwacha madarakani. Pamoja na kuvuliwa madaraka, kiongozi huyo pia anaweza kushtakiwa kwa makosa mengine na hata kuadhibiwa kisheria. Joseph Ganje, Watetezi TV, Dar es Salaam.